Pia tutatoa nafasi kwa nyie waandishi wa habari mliopo hapa idara ya habari Maelezo hapa Dodoma, mtauliza maswali, lakini pia tutawapa nafasi Watanzania watauliza maswali. Lakini katika kuboresha zaidi na kuhakikisha wananchi wanapata taarifa mara kwa mara, msemaji mkuu wa serikali ameandaa utaratibu, yani mimi nimeandaa utaratibu kwamba sasa tutakuwa tukizungumza na Watanzania kila wiki kwa taarifa fupi. Teknolojia inaturuhusu nyie waandishi wa habari kwenye mikutano yangu ya kila wiki sitawalazimisha sana kuja kwenye mkutano, tutawaletea matangazo ya moja kwa moja kwenye vyumba vyenu vya habari. Zitakuwa ni taarifa fupi fupi za wiki, lakini kwenye taarifa hizo wananchi pia watapata nafasi ya kuuliza maswali. Tutaendelea kuboresha kadiri tunavyoenda, tuone kama kila mwezi kwenye taarifa yangu ya mwezi mtauliza nyie maswali na wananchi, ama wananchi tuwaachie ile ya kila wiki na nyie mbaki na nafasi yenu ya taarifa ya mwezi mkauliza maswali yenu yote. Tutaendelea kuboresha kadiri tunavyokwenda, lakini leo kwa kuanzia tutawapa pia Watanzania nafasi ya kuuliza maswali, na tumetangaza namba yetu ya simu ambayo baadaye, baada ya nyie waandishi wa habari kuuliza maswali yenu, wananchi nao watapata nafasi ya kuuliza maswali. Namba yetu ni 0733 11 11 11. Naomba kurudia 0713 0733 11 11 11. Na nipende kuwashukuru sana shirika letu la mawasiliano TTCL ambalo linawezesha teknolojia hii. Ni teknolojia salama, msio na wasiwasi. Hii ni shughuli ya Watanzania. Watanzania wanaopiga simu watafahamika, watauliza maswali kuhusu nchi yao na tutawajibu kutoka serikalini ili wote tuweze kwenda sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nitakuwa na mambo kadhaa ya kuwapa taarifa kutoka serikalini. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuwapa taarifa ni juu ya maendeleo ya bandari zetu, bandari za bahari zilizopo kwenye bahari na kwenye maziwa yetu makuu. Hali ya bandari zetu ni nzuri na zinaendelea kutoa huduma ya kusafirisha na kupokea mizigo, kubeba abiria ndani na nje ya nchi kama kawaida, licha ya kuwepo kwa changamoto kubwa inayolikumba dunia sasa hivi ya janga la Uviko 19 ama ugonjwa wa corona ama COVID-19 kama wanavyosema kwa Kiingereza. Biashara ya bandari inaendelea kukua na Watanzania na nchi jirani ambazo zinategemea bandari yetu zinatumia bandari zetu, hasa bandari ya Dar es Salaam. Ningependa kuwapa takwimu kidogo. Katika miezi 6 iliyopita, yani Februari hadi Julai, bandari zetu zilizopo ukanda wa bahari ya Hindi, yani Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na bandari zilizopo katika maziwa yetu, yani Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa, zimeongeza idadi ya meli zilizohudumia kutoka meli 1388 ambazo zilihudumiwa katika kipindi hichi mwaka jana, yani mwaka 2020, kati ya Februari na Julai, zimeongezeka hadi kufikia meli 2206. Halikadhalika kiwango cha shehena ya mizigo kimeongezeka kutoka tani milioni 7,826,000 hadi kufikia tani milioni 8,869,000. Hiyo ni hali ya bandari. Biashara imeongezeka pamoja na kwamba kuna changamoto ya Uviko 19, lakini biashara imeongezeka. Sasa ongezeko hili kubwa tumelipata katika bandari zaidi ya Dar es Salaam ambayo inafanya vizuri kwa kuongeza kiwango cha shehena ya mizigo kwenye bandari ya Dar es Salaam peke yake. Kati ya hizo nilizowatajia, mzigo umeongezeka kutoka tani milioni 7,270,000 hadi kufikia tani milioni 8,136,000. Huo ni mzigo uliobebwa na bandari yetu kwa miezi 6 tu. Najaribu kulinganisha miezi 6 ya mwaka jana 2020 na mwaka huu 2021. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa licha ya kuwepo kwa changamoto ya corona. Na tumefanya vizuri zaidi kwenye magari yanayoshushwa katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuingia nchini na mengi zaidi kwenda nchi jirani, ambayo pia yameongezeka kutoka magari 64,209 ya mwaka jana kwa kipindi hicho cha miezi 6 hadi kufikia 81,016 ya mwaka huu. Na hivi ndivyo biashara ya bandari inavyofanyika. Na kinachofurahisha zaidi ni idadi kubwa ya mizigo hii kwenda nchi jirani. Nafahamu bandari yetu inahudumia takriban nchi 6 hivi zinazoizunguka Tanzania ambazo hazipakani na bahari, wanasema landlocked. Kwa Kwa hivyo bandari yetu inafanya biashara na hizo nchi na kumekuwa na ongezeko kubwa la mzigo unaopita kwenye bandari yetu. Na kutokana na ongezeko hilo kwa biashara ya mapato ya bandari kwa miezi 6 pia yameongezeka kutoka shilingi bilioni 525.4 hadi kufikia shilingi bilioni 531. Mapato haya si haba. Inawezekana mtu akahoji, mbona kuna ongezeko dogo, lakini nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania kwamba kwenye kipindi hiki cha Uviko 19, kipindi hiki cha dunia kuhangaika na corona, ziko bandari ambazo zimerekodi karibu sifuri ya mapato, hasara kubwa, kwa sababu meli hazifanyi kazi kwenye maeneo mengi, wafanyakazi wamejifungia, lakini nchi yetu iliamua kwenda na utaratibu maalum wa kukabiliana na ugonjwa wa corona na biashara zikaruhusiwa kuendelea, na tunamshukuru Mungu, bandari yetu ambayo ndio lango kuu la biashara kwa nchi yetu imeendelea kufanya vizuri katika kipindi kigumu. Kwa upande wa maendeleo ya miundombinu ya bandari, bandari ya Dar es Salaam nikianza nayo, kama mtakumbuka mwaka 2016 serikali ilianza uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam na ikawekeza takriban shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuboresha bandari. Nafurahi kuambia uboreshaji umehusisha kuchimba na kuongeza kina kwa gati namba 1 mpaka namba 7. Kina kinachimbwa mpaka urefu wa meta 14.5. Na hii sasa inaruhusu meli kubwa kuweza kuingia kwenye gati zetu zile 1 mpaka 7 kwa ajili ya kushusha na kupakia mizigo. Lakini zaidi ya hapo, serikali imejenga ile gati maalum ya kushushia magari inaitwa Roro au wanaita gati zero. Sasa hii gati inafanya vizuri sana na imekamilika. Kwa gati namba 1 mpaka namba 7 ujenzi umekamilika, na hiyo gati ya Roro ambayo sasa inakuwa ni ya 8 nayo pia ujenzi umekamilika na sasa zinafanya kazi. Kutokana na uwekezaji huu, kama mtakumbuka, wiki 3 zilizopita bandari yetu ya Dar es Salaam imeandika rekodi nyingine kubwa kwa bara letu la Afrika, ambapo kwenye gati yetu hii ya Roro ambayo ni gati maalum ya kushusha magari imeshusha magari 3743. Sasa kwa nini tunasema hii ni rekodi? Ni kwa sababu katika bandari zote za ukanda wa mashariki mwa Afrika hakuna bandari iliyowahi kufikia rekodi hii. Hii ni idadi kubwa ya magari yaliyoshushwa, na kwa sababu nimewaambia mwanzoni kwamba biashara ya bandari yetu inazidi kuongezeka, nchi mbalimbali zinapata imani ya kutumia bandari yetu baada ya viongozi wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya ziara kwenye nchi mbalimbali na kuzungumza na viongozi wenzake kuwakaribisha waje wawekeze kwenye nchi yetu. Kwa hivyo sasa bandari yetu imeanza kufanya vizuri zaidi, mapato yanaongezeka, na katika magari haya 3743 asilimia 65 yamekwenda nje ya nchi, yamekwenda Zambia, yamekwenda Malawi na nchi nyingine, Kongo na kwingineko, Burundi, Rwanda. Kwa hiyo nchi inapata mapato. Asilimia 65 ya haya magari ni karibu magari 2945. Kwa hiyo biashara ya bandari yetu imeongezeka sana, na tunapenda kuipongeza sana serikali kwa uwekezaji mkubwa iliyofanya katika bandari ya Dar es Salaam ambao sasa tunaanza kuona matokeo yake. Lakini pia kwa sasa kazi inayoendelea katika uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam.